Inavyonoga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni washukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo nimekuletea habari moja. Kiko kitu kimoja ambacho mwanadamu anaogopa. Yako mambo mengi hapa duniani, lakini kiko kitu kimoja tu ambacho mwanadamu akisikia, ujanja wake unasalenda, urembo wake unasalenda, uzuri wake unasalenda. Haleluya, watu wa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukatulingia leo kwa sababu unapendeza, unaweza ukadunda leo kwa sababu unapendeza, lakini neno la Bwana linasema ipo siku utakufa.
Yes.
Ipo siku utakufa. Ipo siku lazima utakufa tu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ni bora ulisikilize neno la Mungu leo, ufanye maamuzi sahihi, maana ipo siku ukifa, ipo siku utasimama mbele ya kiti cha hukumu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jidai tu, jidai. Lakini ipo siku utakufa.
Yes.
Mwambie jirani yako ipo siku utakufa.
Asifiwe.
Amen.
Ninakwenda kusoma kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 16 na mstari ule wa 19. Neno la Bwana linasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Ndio.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika. Tarudia 22. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema, vivyo kumbuka uliyapokea mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi nanyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili wawashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanaomcha manabii na wawasikilize hao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasiposikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Ninasema asante kwa sababu ya neno lako zuri ambalo tunakwenda kujifunza jioni ya leo. Achilia mioyo ya watu, fungua masikio ya kiroho ya watu hawa, ili neno hili likawaponye, ili neno hili likaanzishe maisha mapya katika jina la Yesu wa Nazareti. Nguvu za adui mwovu ibilisi ambazo zipo kwa ajili ya kuliiba neno hili, ninazinyamazisha kimya katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila mmoja asema amen.
Tajiri alikuwa kila kwa anasa sana, na Biblia ikaendelea kusema katika nyumba ya yule tajiri alikuwako mtu mmoja aliyekuwa masikini, jina lake aliitwa Lazaro, na si kwamba alipenda kukaa pale patie makombo ambayo alikuwa anasazwa na yule tajiri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inaendelea kusema mtu huyo aliyekuwa masikini alikuwa na vidonda, na ikafikia wakati mbwa waliokuwepo pale kwa tajiri wakawa kiramba vidonda vyake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ikumbukwe kabisa kwamba matajiri wana services za kila aina, wana maji nyumbani kwao, wana vyakula vya kutosha nyumbani kwao, wana kila kitu wanachokihitaji nyumbani kwao. Haleluya.
Amen.
Biblia inaendelea kusema ikafika siku yule tajiri akafa. Alipokufa, Biblia ninayosoma mimi hatimaye ikawa kuzimu, maana aliishi maisha yasiyompendeza Mungu, maana aliishi maisha ya anasa za dunia. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Maisha ya kujidai, kwa sababu aliishi. Neno la Bwana linasema ule moto ambao ninakwenda kukueleza leo, alikutana nao huyu tajiri, ambapo aliteseka sana, aliteseka sana, alitafuta majibu ya shida yake, lakini hakuipata, kwa sababu jibu la shida yake lilikuwa linapatikana duniani, lakini leo yuko kuzimu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Neno la Bwana linaendelea kusema, ikafika siku yule masikini naye akafa. Biblia inaniambia yule masikini hakuzikwa, bali malaika walimchukua mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Shangilia, sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaijua misiba ya matajiri.
Yes.
Utakuta kuna magari mengi.
Ndio.
Utakuta kuna vyakula vya kutosha.
Yes.
Na wachungaji huwa wanafika, mapadri wanakuwepo, mashehe wanakuwepo.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya kabisa, sijajua kama wanajipendekeza. Wakati mwingine unakuta huyu mtu alikuwa hata asali, lakini tunashangaa watumishi wa Mungu wakati mwingine wanafika eneo lile, wanaanza kusema kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niseme nisiseme? Niseme. Ni lazima niseme ukweli. Ukinichukia na unichukia. Mwambie jirani yako kama noma na iwe noma. Inahubiriwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanatembea wanakwenda kwenye misiba ya matajiri, si kwamba wana lengo zuri. Wengine wamekwenda kufuata misosi tu, wengine wanafuata misosi tu. Nataka nikwambie jioni ya leo, nataka nikwambie jioni ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatamka maneno mazito sana, wanasema kitu kimoja, Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu.
Ndio.
Nataka nikwambie hiyo mbingu sio yako, hiyo mbingu sio yako, hiyo mbingu sio yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile mbingu, roho ya marehemu, nataka nikwambie hawajachangia hata tofali moja, hawajachangia hata maji. Mbingu ni Mungu mwenyewe kaitengeneza.
Yes.
Haleluya. Leo mwanadamu anainuka anasema, Mungu tazama, huyu mwanadamu alikuwa ni mtu mzuri, alitoa pesa, alitoa misaada. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anatufahamu maisha yetu, Mungu anakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Wanalisahau lile neno la Mungu lililoandikwa katika kitabu cha Waebrania 9:27 linasema, na kama vile wanadamu ambavyo wamewekewa ni kufa mara moja tu, na baada ya kifo ni hukumu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini liko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawa huwa wanawashangaa sana, wanaombea wafu, wanaombea marehemu. Sikiliza nikwambie mwanadamu, usisubiri watu wasimame waanze kukuombea kwamba Mungu tunataka mtu huyu umweke mahali pema peponi. Sikiliza, sikiliza mtu wa Mungu, nataka nikwambie neno la Bwana linasema baada ya kifo, baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu, ni hukumu. Akaishi maisha yaliyokuwa yanampendeza yeye, wala ya kumpendeza Mungu, wala ya kuwapendeza wanadamu wengine, kwa sababu hakuweza kumsaidia huyu masikini, maana alikuwa kila makombo ambayo huyu tajiri alikuwa akibakisha. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie jioni ya leo, sikiliza mtu wa Mungu, leo iko neema, leo iko neema. Jirani yako, leo iko neema, iko neema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukifa habari yako imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana lina Sema tajiri alipokuweko kule kuzimu, moto ulimtesa, moto ulimtesa, akalia, akalia. Maana aliponyanyua macho yake alimwona Lazaro akiwa kifuani mwa Ibrahimu. Oh, haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa sababu umenikumbuka, kwa sababu umenikumbuka, piga kelele, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unajitazama unajiona masikini. Nataka nikwambie pamoja kwamba ni masikini, Mungu anakutambua, Mungu anakutambua, Mungu anakujua, Mungu anakujua, Mungu anakupenda. Shangilia, sema amen. Haleluya. Haleluya. Pamoja kwamba Lazaro pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja kwamba Lazaro aliishi maisha ya shida duniani, pamoja kwamba aliteseka sana, pamoja kwamba mbwa alilamba vidonda vyake, lakini bado aliendelea kumtumainia Bwana, maana alijua nikimtumainia Mungu tena, hata nikifa leo nitaishi tena. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliokoka tunatumaini, hata tukifa, hata tukifa tunatumaini tutaishi tena. Haleluya kwa Mungu. Neno la Bwana linaendelea kusema, yule tajiri akalia, akalia, akamwambia Baba Ibrahimu, naomba mtume Lazaro asovye kidole chake aje alete tone tu kwa ajili. Lakini nachotaka utambue, anaomba tone, tone, tone tu. Mtu wa Mungu, unajua kijiko cha maji hakiwezi kukata kiu. Kijiko cha maji hakiwezi kukata kiu. Lakini tazama, huyu tajiri anaomba tone moja tu kwa ajili ya kuburudisha ulimi wake. Tazama ni mateso ya namna gani! Tazama ni mateso ya namna gani! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kufikiria ni mateso ya namna gani ambayo anakutana nayo. Anatamani tone tu, tone moja kwa ajili ya kuburudisha ulimi wake.
Tone.
Kwa nini tusubiri hali hii? Nataka nikwambie jioni ya leo, nataka nikueleze kitu kimoja. Yuko Yesu amesikia shida yako. Yuko Yesu ambaye namtangaza jioni ya leo, yeye anakwenda kubadilisha maisha, anakwenda kukupa tumaini jipya jioni ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Likiendelea, utajiri aliomba ombi la kwanza hilo la tone moja tu, lakini baada ya kupokea jibu ambalo halikuweza kusolve tatizo lake, ambalo halikuweza kwenda kuburudisha ulimi wake, akabadilisha maombi, akabadilisha maombi, akasema basi Baba, ninaomba mtume Lazaro aende duniani, maana kwa baba yangu tumezaliwa watu wengi, lakini wako ndugu zangu watano, ninaomba akawaeleze wasije huku, wasije huku, kwa maana huku sio kuzuri wala kupendezi, maana ni shida milele yote, ni milele yote. Na tunaposema milele yote ni kwamba hakuna mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana linasema ukienda kuzimu, mauti inakamatwa mikononi. Hata kama ukisagwa kichwa hufi, kwa sababu mauti imekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema Ibrahimu akamjibu huyu tajiri akamwambia, wanao manabii na Musa, wawasikilize hao, wasipowasikia hao na wao lazima waje huko. Haleluya, haleluya, haleluya cha Mungu, haleluya cha Mungu. Wasipowasikiliza wachungaji, wasipowasikiliza waimbaji, wasipowasikiliza kina Ayubu, wasipowasikiliza kina Ana, wasipowasikiliza kina Lukasi, watakwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Usipotusikiliza leo, kama ukusikiliza waimbaji, kama ukutusikiliza jana, juzi na hata Alhamisi, sehemu yako ni kuzimu. Sehemu yako ni kuzimu.
Wala hakuna mwanadamu atakaye kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanatoa sadaka kwa sababu ya ndugu zao wamekufa, wanajidhania na wanafikiria kwamba wakitoa sadaka zitaweza kuokoa. Nataka nikwambie, hakuna sadaka ya aina yoyote itakayotoa kuzimu ikampeleka mbinguni. Haleluya, haleluya. Ukayo kati yetu sisi tulioko kwa Ibrahimu na ninyi mlioko kuzimu, kuna shimo kubwa, kwamba kiasi kwamba aliyeko upande wenu asiweze kuja na aliyeko upande wetu asiweze kuja kwenu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mnaotoa sadaka kwa ajili ya ndugu zenu waliokufa, mkifikiri watatoka kule kuzimu waende paradiso, mnajidanganya.
Yes. Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko sadaka moja tu ambayo inaweza kuokoa.
Amen. Amen.
Iko sadaka moja tu jioni ya leo ambayo itakuokoa ewe baba, ewe mama, ewe dada, ewe kaka. Iko sadaka moja tu ambayo ni damu ya Yesu Kristo, ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Oh, haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo inaweza kuondoa dhambi. Iko damu ya Yesu mahali hapa jioni ya leo, ambayo inakwenda kukuponya, ambayo inakwenda kukomesha msiba wako, ambayo inakwenda kukata kiu ya dhambi. Pengine ni uzinzi, pengine ni wizi, pengine ni ujambazi umekulemea. Yuko Yesu mahali hapa jioni ya leo, anakwenda kwa ajili ya damu yake, inakwenda kukusafisha. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ananena mema. Ndiyo damu ambayo itakutoa katika shida yako, ndiyo damu ambayo inakwenda kukomesha msiba wako jioni ya leo. Piga kelele, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Usipowasikiliza watumishi wa Mungu, sehemu yako ni kuzimu, sehemu yako ni kuzimu. Na ninataka nikwambie jioni ya leo, mtu akifa, siko sehemu mbili za kwenda, siko sehemu mbili za kwenda, na si kwamba ataenda sehemu zote mbili, atakwenda sehemu moja kulingana na matendo. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, maana shetani ametengeneza uongo, shetani ametafuta uongo kutaka neema yake, lakini Yesu leo anakwenda kukufunulia baada ya kufa, baada ya kufa, baada ya kufa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa, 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 mwambie jirani yako ukifa. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya kwanza ni kuzimu, sehemu ya kwanza ni kuzimu kuliko na moto, na hii sehemu ni sehemu ya mangojeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile kitifutifu ambacho tajiri amekutana nacho ni sehemu ya mangojeo, bado sehemu halisi ambayo anasubiria kwenda, ambayo ni jehanamu ya moto, ambayo ni jehanamu ya moto. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu, yaani ile sehemu uliyosikia anaomba tone tone kwa ajili ya kuburudisha ulimi wake ni sehemu ya mangojeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya pale anakwenda jehanamu. Mwambie jirani yako jehanamu. Yaani sasa kule ndo funga kazi, kule ndio funga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile sehemu ndo kwisha habari. Wale wote wanaotembea na kujidai, wanalinga, wanajitazama ni wazuri. Nataka nikwambie jioni ya leo, nataka nikwambie jioni ya leo, uzuri wako hautakusaidia, uhandsome wako hautakusaidia. Oh, haleluya. Umisi wako hautakusaidia, pesa zako hazitakusaidia. Ni damu ya Yesu Kristo tu ambayo itakusaidia. Ni Yesu Kristo tu ambaye atakusaidia. Haleluya, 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 haleluya. Ni paradiso. Mwambie jirani yako paradiso. Hili ni eneo la mangojeo kwa wale watu walioita.